Yes. Yes.
Neema ya Yesu iwe pamoja nasi sote jioni ya leo.
Amen.
Nasema neema ya Bwana na baraka zitokazo mbinguni zionekane hapa leo. Kama unaziamini sema amina kwa sauti kubwa.
Amina, amina, amina.
Unaweza sema amina zaidi ya jirani yako pia.
Oh, yes.
Wewe unasimama, Mungu akubariki. Sema tena amina kwa nguvu zaidi.
Amina, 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 amina.
Nasema Yesu avume hapa jioni ya leo.
Amen. Ay, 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 ay.
Nasema tena Yesu avume hapa jioni ya leo. Tunasema tena Yesu avume hapa jioni ya leo.
Yes. Ndio, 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 ndio.
Oh, haleluya, haleluya.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Sifa kwa Yesu.
Amen.
Sifa kwa Yesu. Marko 4:50 35. Marko 4:35 peke yake. Tunasoma katika jina la Yesu. Sijakusikia, tunasoma katika jina la Yesu. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Amen. Ningetaka umpatie jirani wa kuume na kushoto mkono wa mbele na nyuma, umwambie tulishaacha vya ukawaida. Wewe mwenye useme ungali mkawaida, ungali mkawaida. Wewe unasema na udhaifu, ungali na ukawaida. Mwambie tulishaacha vya ukawaida, mwambie kwa furaha. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Leo imekuwa siku ya mwisho katika wiki hii, katikati ya wiki. Na ninaamini basi kama ukupata juzi, jana na siku zingine, upate leo kwa jina la Yesu. Nasema upate leo kwa jina la Yesu Kristo. Hapa mwenye wanasema amen, ni shida gani zaidi hapa? Nasema mpate hapa kwa jina la Yesu. Haleluya. Oh, Mungu ni mwema. Tusisahau somo ambalo tuko ndani tangu mkutano uanze mpaka leo. Bwana afufue kazi yake. Sikufikiri kama nasikia amina hivi. Bwana afufue kazi yake hapa. Chochote kilichokufa Bwana akipatie uhai tena. Haleluya. Kwaya iliyolala Bwana aipatie uhai tena. Mwombaji aliyelala Bwana ampatie uhai. Biashara vilivyolala Bwana vipatie uhai. Karama na vipawa Bwana vipatie uhai.
Amen.
Ya. Simama sema ndio.
Ndio. Ndio.
Sema tena ndio.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Uhai tunautaka tena. Tunataka tena uhai.
Amen.
Tutishe tusitishwe. Tushinde tusishindwe. Tutawale tusitawaliwe.
Amen.
Wangapi wanaamini ile?
Amen.
Oh, Mungu akubariki mpendwa. Hizi ni habari za Yesu Kristo. Biblia inasema walikuwa mahali fulani, hawataji jina, lakini ilipofika jioni, ndio maandiko inasema Yesu akaambia wanafunzi wake. Nimesoma version Alfred Kuen. Akaambia wanafunzi, watu walikuwa wengi, lakini hakuwaambia wote. Akaambia wanafunzi wake tuvuke ng'ambo.
Ng'ambo.
Ilipokuwa jioni, ina maana walikuwa hapa tangu asubuhi.
Ilipofika jioni, Yesu akasema muda wa kutoka hapa umefika. Utakaa hapa mpaka wakati gani? Tutalala hapa mpaka wakati gani? Saa ya kutoka na kuvuka ngambo imefika. Haleluya! Labda nimtangazie mtu mmoja siku ya leo chini ya mafuta ya hii madhabahu. Kama ulikaa sana ndani ya magonjwa, jioni yako inafika. Nasema jioni yako inafika.
Hallelujah.
Tutavuka ngambo.
Amen.
Sema tutavuka ngambo.
Tutavuka ng'ambo.
Saa inaenea. Haleluya. Saa inaenea. Nasikia niambie mtu mmoja hivi. Nasikia nimwambie kama furaha na huzuni vitahama. La joie et la tristesse vont déménager. Huzuni iliyokuwa moyoni mwako itahamia mioyo ya maadui, na furaha ilikuwa kwao itahamia kwetu. Sasa wakati wetu ndio hii. Haleluya! Oh, haya ya. Naomba mtu mmoja nielewe jioni ya leo, saa inaenea, jioni yetu imefika, na yote tusingoe wakati mwingine, wakati njoo huu. Nasema wakati njoo huu.
Yes.
Hakuambia watu wote, aliambia wanafunzi tufanye nini? Nimeamini toka moyoni kwamba kanisa la Nayote hata kama ni dogo, lakini hili ni kanisa lililo hai, lina uhai ndani yake. Wenye wako hapa ni wafuasi wa Yesu, wenye wako hapa wamekombolewa kwa damu ya Yesu. Haleluya! Na neno linasema leo tuvuke, wakati umefika tuvuke.
Ah, yes.
Wewe ulikuwa unasinzia, toka muusingizi. Wewe unakaa magonjwa, toka magonjwa. Umekaa sana. Oh, haleluya! Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, haleluya, kwa msalaba nimepata
Ai. Ah, na msalaba nimepata
kuwa.
njia ya amani.
Haleluya, nimeokoka,
Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka.
haleluya, haleluya.
Nataka kumtumikia Mwokozi wangu, Mwokozi wangu.
Wapi mikono, mikono, mikono? Haleluya, Baba, nimeokoka na dhambi zangu, na dhambi zangu zime. Oh, haleluya. Oh, Mwokozi wangu, imba tena tena, nimeokoka. Oh, na dhambi zangu. Haleluya. Oh, Mwokozi wangu. Wale waliookoka waseme haleluya. Waliokombolewa waseme haleluya. Waseme tena haleluya. Waseme tena haleluya. Waseme tena haleluya.
Sifa kwako Yesu.
Kuna kitu kimoja ambacho nilipokuwa nasoma Roho Bwana amenijalia kuelewa. Anapowaambia watoke, inamaanisha nini? Inamaanisha kama Petro alikuwa alishakuwa na marafiki hapa, neno la Yesu litamlazimisha aachane na hapa. Kama alikuwa na shughuli zingine alikuwa anafanya, neno la Kristo linamlazimisha aachane kwanza na vile, afanye kenye Mungu anafanya nini, aende kwenye Mungu anafanya nini. Kuwaambia tutoke hapa, ina maana kama tulikuwa tulishaweka hema, tuongoe hema, tuende. Tuende. Haleluya. Nyosha mkono wa kuume juu. Kiri hii kwa uwezo wa Mungu. Ambia Baba, tunatoka ndani ya upangaji. Sema tunatoka muupangaji. Haujasema, sema kwa imani. Sema tunatoka muupangaji. Sasa tunaanza kujenga kwetu. Tunaanza kujenga.
Unazungumza nao unasikia ni kama wanakurudisha nyuma. Achana nao. Achana nao. Walioshindwa achana nao. Juzi mchungaji alituambia Bartimayo wakati walimuita aliona kwamba hii koti yangu lazima niache. Kumbe angingangana na koti yake labda asingefika mbele ya Yesu. Na akasema Daudi mbele ya Sauli, Sauli anamvika mavazi ya ufalme. Anamwambia mavazi ya vita tafadhali, wende nayo mvita. Daudi anapiga pale, anasikia hivi hapiko pia na yote. Tusiwe watu wa kuiga. Mungu tuliye naye ni Mungu wetu kwa namna yetu. Hapana sema mbona CELPA fulani panafaka sifa ya dakika 5. Ile ni CELPA fulani haiko nayo. Sifa kwa Bwana wa majeshi. Sifa kwa Mungu wa Israeli. Mengine tuache, wengine tuachane nao. Haleluya. Tuachane nao ili tuelekee kwenye Yesu anataka. Jioni wakaingia ndani ya nini? Ndani ya chombo. Ukisoma, ukiendelea kusoma vizuri, maandiko yanasema vyombo vingine navyo vilikuwa ndani ya hii bahari, hawakuwa wenyewe. Ce qui veut dire safari Yesu alipanga, hakupanga na watu wengine tu, walikuja nao wakaingia ndani ya vyombo, nao wakaingia katikati ya bahari. Walipoanza safari, mawimbi ya bahari haikuinuka. Walipokuwa mwanzo haikuinuka, lakini waliposogea, kadiri safari inaendelea, Biblia inasema mawimbi ikaanza kuinuka ndani ya bahari. Alafu kuna Kiswahili nafurahia sana, sijui kama ndio uko nayo, uko na français.
8 secondes.
Plus second, tia 8 secondes. Haleluya. Kuna version nimesoma, Biblia inasema eti mawimbi ya upepo. Maana yake kuna upepo na kuna mawimbi.
Verse gani?
Haleluya.
Verse ya ngapi?
Haleluya.
Verse ya ngapi?
Weka 37. Il se leva un grand tourbillon, voilà. Tourbillon ni upepo wa nguvu sana, upepo mkubwa sana. Il se leva un grand tourbillon et les flots se jetaient dans là-bas au point qu'elle se remplissait déjà. Pale kuna mambo mawili tofauti. Ya kwanza ni nini? Ni upepo mkali. Sasa maji, ile upepo ikainua zoruba mpaka maji kaanza toka mubahari inaingia ndani ya chombo. Et ce qui me surprend ni kwamba mwenye aliwaambia tuvuke ng'ambo analala usingizi. Oro Yesu ni Mungu na Mungu halalaki. Ina maana hata kulala kwake nayo ni somo kubwa.
Ndio.
Hawa jamaa wakaanza vita, wakapiganisha. Nafikiri Petro alisema mniachie hii vitu vya maji, mimi navijua mzuri, ndashughulikia hii. Labda anambia Andrea, rame hivi, fanya hivi. Wakatumia nguvu zao zote, haikuwezekana. Wakatumia akili zao zote, haikuwezekana. Acha niseme hivi kwa kanisa, mawazo yetu, akili yetu, mipango yetu, hesabu zetu zilifika mwisho. Sasa hapa hatuna tena haja ya mawazo au mashauri. Tunaacha na Bwana wa majeshi yeye mwenyewe asimame.
Amen.
Nasema hivi, tunaacha na Bwana yeye mwenyewe asimame. Kulala kwa Yesu sio kwamba ni kulala kabisa, lakini ni kuacha kwanza nguvu zao zifike mwisho, mawazo yao yafike mwisho, uwezo wao ufike mwisho. Kuna wakati wa hivi maishani, kuna wakati mpaka mtu anikalaka anajiuliza, eske nina Mungu? Nilifanyaka Mungu nini? Mpaka una tu una dhambi yenye haujawa, yenye haukumbuki kama ulifanyaka. Unajiuliza basi kama ni ndoto ndio nilifanyaka hii, Mungu na unisamee nani?
Kuna wakati mtu anaomba Mungu, Baba, Mungu anakaa kimya, haupati chochote, na hakuna hata alama, hausikii hakuna chochote, kimya, ukimya. Naomba nikufariji jioni ya leo, naomba nikufariji jioni ya leo. Sio kila shida mtu anapitia ndio anaipitia kwa ajili ya maovu yake ama dhambi zake. Zingine ni Mungu anataka tu, anaficha utukufu wake ndani. Zingine Mungu anasema acha, acha nimpitishe hapa, sasa mtoa hapa, atapanda viwango vya kunielewa vizuri.
Amen.
Kuna za hivyo. Haleluya. Wanafanya nguvu inashindikana, wanafanya bidii inashindikana, wakapata wazo, mbona tukujileta hapa? Mbona mwenye tuambie tusafiri iko humu, hayaenda nafasi na analala, tufanyaje? Tuone tumlamushe, tumwambie vyenye ulipitia amo ndio vinatuletea. Ndio maana mimi naambia watumishi wa juu ya kazi ya Mungu. Hii kazi ni ya Mungu yeye mwenyewe. Nasema hii kazi ni ya Mungu yeye mwenyewe.
Amen.
Kuna siku nilifuata ushuhuda mchungaji mmoja wa Kinshasa. Alifanya maombi ya siku 21, iko naambia Mungu, Mungu ndajiua kama kanisa iendelee. Anaomba, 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 anaomba. Anafika ku troisième jour, Mungu anamwambia fulani, présent. Habari yako mzuri. Uko nafanya nini hapo? Niko maombi Mungu. Anamwambia, kanisa ni bibi ya nani? Bibi yako Mungu. Na wewe uko na bibi? Ndio, na mimi niko na bibi. Sawa. Sasa wewe ukufie bibi yako, uache kanisa yangu haiko yako. Kufia bibi yako, mimi nishakufia yangu. Nawa maji, kula ugali yako na utoke hapa. Au hakuna maombi uko naomba hapa. Sasa jamaa akasikia anasema kweli mimi napata jibu za kazi. Chani wape watumishi wa Mungu moyo walio hapa. Wala msifadhaike, wala msilie, msiwe na maswali mengi. Jua inaenda kutokea, hata kama usiku ulikawa itatokea. Usigonjwe moyo, tension isipande. Kula bukali kama uko maombi, kula furahi. Bwana mwenye alianzisha hii kazi ataikamilisha yeye mwenyewe. Basi unaweza Mungu atatika taifa kama hili tu liendelee kulia siku zote? Mimi sina ile imani ya vile. Na wazee wangu hawana hii, na mchungaji wetu hana hii. Hii taifa la Mungu hapo. Hapana kusema njoo ujue mzuri. Wao wanasema vile umeshaingiwa na mashaka. Umeshaingiwa na mashaka. Usione ukubwa wa shida, ona ukubwa wa Mungu tuliye nao. Nasema ona ukubwa wa Mungu tuliye. La plus grande erreur yenye Goliath alifanya, aliminimize taille ya David. Corpulence yake, mwili wake ulikuwa ndogo. Hakukuwa na siri moja. Hakuelewa kwamba ufupi wa Daudi kuongeza kwa urefu wa Mungu, Daudi ataanza kuangalia kwa chini. Hata kama tuko wafupi, tuko warefu zaidi ya Goliathi, maana tuna Mungu mrefu kuliko wote. Na nitabirie mtu mmoja jioni ya leo, wakati wa ushindi umefika maishani mwako na mwangu. Kama unaamini sema tu amen mara tatu yenye nguvu zaidi. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Siku moja nilimsikia mwalimu wangu anafundisha mchungaji Mwira hapa Kusafina, akaambia watu hivi, Daudi haiko jiwe ya Daudi ndio iliua Goliath, hapana. Basi kalijiwe kanaweza kuwa mwanaume mkubwa? Hapana, sio kalijiwe. Waliona kwa macho ya mwili, waliona ni kalijiwe. Lakini Daudi alisema hivi, wewe umenijia na mapanga, umenijia na silaha, mimi sina silaha. Manake Daudi hakutaka hata hili jiwe. David n'a pas considéré la pierre comme son arme. Alisema nimekujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Wa majeshi. Nasema wa majeshi. Nasema wa majeshi.
Wakienda kwa wafumu, enda kwa Bwana wa majeshi. Haleluya. Sifa kwa Yesu. Oh, haleluya. Wakaenda mlamusha. Je vous donne une petite réflexion que le Saint-Esprit m'a donnée. Kuna kitu nimepata hapa. Hata kama walikuwa wengi, mimi nauliza ulize. Eske wote walienda kugusa Yesu kwa mara moja? Hapa na hapa. Akiwazi. C'est très logique. Nilikuwa kwambia walikuwa wengi lakini lazima kulikuwa mmoja ndio waliambia ugusa aye. Wao wako karibu, amunielewe. Gusa aye, wao wako karibu naye. Wote wangemgusa kwa mara moja. Eske watu wa kiroho wananielewa kweli? Eske mnanisikia vizuri? Tunaweza kuwa wengi, tunaweza kuwa wote, lakini kuna mmoja ambaye akisikia kilio chetu, kazi yake yeye ni kwenda kutulamshia Yesu, kumwambia watoto wako wako na shida, watoto wako wanaangamia, watoto wako wanakuhitaji. Hatuwezi mlamusha sisi wote, tunamtaka sote, lakini hatuwezi mlamusha.
Sote.
Sifa kwa Yesu.
Amen.
Je vais poser une question. Isaka sana nazala Esau na nazala Yakobo, si wako na damu yake? Mtoto wa mtu si iko na droit ya urithi kwa baba yake? Hapo Biblia inasema urithi na mali mtu huvipata kwa, lakini mbona Isaka anaambia Esau, juu nikubariki uende uniletee aenjo urithi inakuwa na condition, inakuwa na principe. Hata kama ni mwana, lakini kuna kanuni, kuna principe fulani ili ile itokee ifikie sasa. Mungu ni baba yetu. Sisi kubarikiwa na Mungu ni haki yetu. Sema ni haki yetu. Lakini iliomba hata kama ni haki yetu, Mungu akule tena zabihu ambaye ni Yesu Kristo ajitoe, njoo hizo baraka zidhihirike kwetu kikamilifu. Sifa kwa Mungu aliye hai. Sifa kwa Mungu aliye hai. Ça c'est la première chose. La deuxième chose, kuna siku niliwahi waambia, sijui kama mnakumbuka vizuri. Niliwahi ndio nafikiri ni hapa niliwaambia siku moja kwa maombi. Nikawaambia naomba muangalie huku mbele sote watu wa Bwana. Mbo huyu ndio Maria. Huyu ni Maria. Mnakumbuka kwenye harusi ya Kana, Jean chapitre 2. Nawakumbusha hiki kitu. Nimewahi waambia hivi. Saa yenye mvinyo iliwaishia kukaramu, Maria alienda balombea, balimwambia aende balombea. Amunijibi, Biblia inasema kama bakaambia Maria utulombea. Maria alifanya constat kama mvinyo ye peke kaenda kufuata Yesu kufanya nini? Kumwambia uwasaidie. Nini ilituma Maria aende ye peke na hawakumtuma? Niliwapatia jibu karibuni mbili. Ya kwanza ni kwa sababu Maria alikuwa naye alishakula hapa na alikuwa alishakunywa kumvinyo ya mbele. Kama bangemuimaka angesema nini? Na wanakoma kuona wanimima kubiabo na vinaisha. Lakini kwa sababu alikuwa alishabikula hako, bila vikamweka hapo debt moral ya kuenda kuwalombea bila wao kumwambia. Nikawaambia tafsiri ya pili ni kwa sababu Maria alikuwa anajua Yesu kuliko wote wenye walikuwa hapa. Nikitafsiri Maria kiufunuo, naongea mchungaji ambaye Mungu ameweka. Huyu ana agano na Mungu, ana ujuzi na Mungu, anamwelewa Mungu kuliko wote.
Wangu iko pale, muulize. Sijawahi mwambia mzee, niombee, mimi nasumbuka hapa. Mimi najua naweza fanya nini ili hata kama hakunitia polisi ya kuombea, sura yangu itakuwa macho yake na ataiombea.
Ndio.
Kama hakuna dette morale ni shida. Naongea kauli ya kiroho. Kuna watu wananielewa vizuri. Siku moja alitufundisha hapa kwa l'Evangile. Akapana sababu karibuni tano zilizofanya Mungu anaepusha Hezekia na mauti. Alisema sababu moja kubwa nisikia ni kwamba hawa wazee wenye walikuwa wanakaa walikuwa madhabahuni kwa ajili ya njaa, wakaacha madhabahu, wakarudia shughuli zao. Na Biblia inasema ibada ikaisha. Kama hakuna makuhani hakuna ibada. Hezekia alipokuja akasema haitawezekana. Akaenda kuwasihi watumishi warudie mkazi na awafanyie sehemu ya chakula, na akaamuru kila citoyen alete mchango wake. Wakikula wanashiba, wanakuwa mgeni ya kukuwa naenda mbele ya Mungu kuambia Mungu, angalia taifa lako.
Iko kweli.
Hatuna nyamaza, unasikia tu. Niambilie jirani, hatuna nyamaza, unasikia tu.
Nasikia.
Oh, haleluya, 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 haleluya. Sifa kwa Yesu. Akaamuka Yesu. Alipoamuka, la première chose, ndani ya mitume mulikuwa ukosefu wa imani. Lakini Yesu hakuona kwanza ukosefu wa imani wao. Maandiko yanasema, je crois, mettez-nous 30. Anzia ku 38 tuone. 38.
Swahili wala Français.
Hata Français, Kiswahili, leo Kiswahili ni vizuri. Naye mwenyewe alikuwapo katika sheti, amelala juu ya mto. Na alikuwa na mto. Maana ore. Wakamwamsha, wakamwambia mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Unasikia kisi hii maombi kwa mo. Iko ka pression kidogo. Un supérieur umwambie, esi wewe hauoni kama tunaangamia? Tuendelee tunanefu. Akaamuka, naomba usome vizuri. Akafanya nini?
Upepo.
Kisha
Kaiambia bahari.
voilà. Akaukemea, akaiambia.
Upepo.
Oro kukemea ni kuambia kwa mkazo na kwa sauti ya juu. Lakini kuambia ni kuongea kwa sauti ya kawaida. Kuzungumza. Asante mchungaji. Kwa nini Yesu anakemea upepo lakini anaambia bahari? Alielewa kwamba shida sio bahari, lakini shida ni upepo. Bahari kama haingepatwa na upepo na dhoruba hazingeinuka. Kwa hiyo ndakemea sababu ya shida, shida naiambia nitaenda. Hata niongee na mtu jioni ya leo, kuna sababu ya mateso yako, kuna sababu ya shida zako.
Amen.
Bwana akemee sababu ya matatizo yako.
Amen.
Napenda Biblia sana. Eti huyu mwanamke mwenye kutoka na damu ya 12 alipogusa pindo ya vazi ya Yesu, c'est quelque chose de plus profond. Unajua napenda kuonyesha mifano sana. Simama tena mama yetu. Oh, haleluya. Kuja huku rafiki yangu. Najua ulikuwa unaomba kimoyomoyo nafasi ya kusimamisha. Tuangalie huku mbele. Sifa kwa Yesu. Geukia huku. Huyu ndo tunasipose kwa mfano. Ndo huyu mama. Sasa anashuka na gusa pindo, shuka guse pindo ya vazi. Aha. Si mkutano wakiwa unagusa tu. Kama ufanye gymnastique uko na shida leo. Si watu wako wengi. Huyu mama alipokuwa hivi, ukimtafuta utamuona. Si ni vile? Kwa sababu anasimama. Lakini anaposhuka hivi, qu'est-ce qui se fait? Ina maana anapotea machoni pa watu, anakubali kushuka ili atafute muujiza. Ndio maana maandiko yanasema Wale wajishushao Bwana atafanya nini? Na wajiinuao, haleluya, watashushwa.
Oh, amen.
Haleluya. Kushuka ni kupotea machoni pa watu. Niambilie jirani, kama unapoteaka watu, hawezi ona muujiza kwa Bwana. Mwambie hivyo kwa furaha. Haiwezekani. Watu wa Bwana, c'est ce qu'on a parlé depuis hier, kwamba kila mtu anayejua anamfuata Bwana wa majeshi ajikaze awe na Kristo peke yake. Uhusiano wake na Kristo uwe mzuri, njia zake ziwe sawa, asiwe na hitilafu. Anapotea. Asi wakati alipoinuka, Biblia haisemi kama damu ikakauka. Biblia inasema chemchem ya damu iliyokuwa ilikuwa na chemchem, chemchem ya damu iliyokuwa ndani yake ika. Maanake Bwana akakausha kwanza damu na kaenda kuchemchem, akaondoa na mizizi yote, na mizizi yote akaiondoa. Oh, haleluya! Na tabia wagonjwa walio hapa, Bwana siwaponye tu, lakini naondoa mizizi ya magonjwa. Nasema naondoa mizizi ya magonjwa. Oh, haleluya! Natabiria kila mtu mwenye anahitaji mafanikio, Mungu asikupatie pesa, lakini akuchomolee chemchem, chemchem. Oh, oh, kama naamini sema haleluya. Sema tena amina kwa nguvu. Bwana anajua sababu ya mateso tulio nao, anajua sababu ya viulizo ulivyo navyo, na aviondoe, aviondoe. Niliwaambia juzi, Mungu tuliyemwamini hana besoin ya kuuliza wachawi avi yao kama tufungue. Hana hiyo besoin, hana. Hacha hiyo maombi ya vile. Sitate, mchungaji alituambia juzi na jana, nani mlozi anaweza funga mtu mnaingia mna yote? Nani? Nani? Hata ni mzee wa hae, hata Kamituga, sijui kama ni Tubimbi, kama ni Bukavu, kama ni Nyawera, kama ni Buba, kama ni wapi, atakutanana na Bwana wa majeshi. Hata kufungua tu, na atapasua machupa yao, na ataua manyoka yao, na ataondoa irizi zao, atahakikisha amani inaingia kweli kweli. Anaukemea upepo na amakia upepo. Tulia, acha kelele wewe. Unajua mtu akipigana na venye haiko ndio shida, anatoaka jasho. Niliwaambia, sijui baba yangu labda atanikosoa baadaye. Niliwaambia sina imani ya kuamini kama aliyeokoka anafungua na pepo za kifamilia. Siamini hivyo. Siamini hivyo. Mwenye anaokoka laana za kifamilia, eti ufunguliwa laana zote. Hiyo ni ya kufundisha wenye hawana wokovu. Lakini sisi tulikombolewa na damu ya Yesu, ambao Paulo anasema inanena mema kuliko damu ya Abeli. Ya Abeli inaomba nini? Ina réclame vengeance, lakini ya Yesu inalalamika neema. Inasema neema. Nasema neema. Wewe mwenye mjamaa yenu waole wake, hivi tu uliingia mna yote ukaokoka, utafanya ndoa ya magaze, utafanya ndoa ya heshima, utaifanya. Lazima hapa patokee wahubiri wakubwa, patokee walimu wakubwa, patokee wanasiasa wakubwa, patokee walimu wakubwa, patokee madereva wakubwa, patokee matajiri wakubwa, wanadiplomasia wakubwa, wanabiashara wakubwa.
Amen.
Kama unaamini sema amen na usimame tuombe Mungu. Ongeza amen tena zaidi. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Hii sifa kwa Yesu.
Yes.
Nimewafundisha, lakini tafadhali Siwezi kuwabariki mahali baba yangu yuko. Karibu baba, karibu kubariki.
Yes.
Kubariki kundi ambalo Mungu amekupa. Siwezi kuwabariki mahali ambapo kuna mzee wangu.
Yes.
Amin. Acha boga wewe. Amin.
Yes. Wewe ni Baba.
Na Yesu asifiwe hapa.
Amen. Yes.
Ambaye aliye pembeni, leo ni siku ya kubarikiwa. Mwambie jana ilikuwa ya kulaga kawaida.
Oh.
Mwambie jana ilikuwa ya kuaga kawaida.
Yes.
Mwambie leo ni siku ya kubarikiwa. Na wabariki katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho. Mbarikiwe mwingiapo, mbarikiwe mtokapo. Muwe na baraka za kushoto, muwe na baraka za kuume, muwe na baraka za mbele, muwe na baraka za nyuma. Ninawarithisha za juu na za chini, baraka za mlimo, za ufugo, za uchuruzi, za kuzaa, za ndoa, za diploma, za kazi. Oh, haleluya, haleluya.
Usifiwe sana Yesu.
Amen.
Usifiwe sana.
Amen. Baki unasimama.
Asante.
Media unaweza kurudi
Asante sana.
kwa ile aya yake ya 38.
Yes.
Tunaweza kusoma katika jina la Yesu.
Amen.
Twende moja mbili tatu.
Mwenyewe alikuwapo katika shetri.
Nyamaza kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa katikati ya zoruba, hakukuwa?
Alikuwa.
Haya. Alafu hilo neno ninalipenda. Naye mwenyewe alikuwapo katikati ya chetri. Nauliza, Tatele alikuwa hakukuwa?
Alikuwa.
Ambia aliye pembeni iko hapa.
Iko hapa.
Lakini alikuwa analala.
Lakini alikuwa analala.
Mtu hayanielewa.
Ndio.
Ninashangaa na neno la leo. Iliyo kweli mchana wa leo sikuomba sana. Niliomba kadogo. Kweli sikuomba sana. Niliomba kadogo. Sasa na Mungu aliniambia maile maombi madogo. Ilikuwa madogo, haikuwa mengi. Akaniambia jana ilikuwa kutoka katika kawaida. Na akaniambia leo nitawatendea sio sawa sawa na imani yenu.
Haleluya.
Sasa nilikuya hivi, nilikuwa kumugulu leo. Sikuwa mugari, nilikuwa kumugulu. Sasa nilifika kuplus, kulikuwa mfujo tu. Sasa nilisikia sauti inaniambia tu mle mjia polepole. Inaniambia Mwira, usiogope. Utaombea watu leo, niwatendee sio sawa na imani yao,
Amen.
lakini sawa na umungu wangu. Haleluya.
Amen.
Awatendee leo sawa na umungu wake.
Amen.
Awatendee leo sawa na umungu wake.
Amen.
Bwana Yesu, uko mwema kweli.
Kuko neno mwalimu alirukia, japo mimi nililipenda zaidi. Aya 39, tunaweza enda. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
1 2 3. Mbona usisome, soma tu ile. Aka ambia aliyepelesha amka.
Amka. Alikaamka.
Mwambie halali tena.
Halali tena.
Oh, halali tena.
Halali tena.
Ndio. Ndio.
Mungu akubariki leo.
Amen.
Mwalimu wa leo, Mungu akubariki.
Amen.
Unaona sasa ulitafsiria pale, ulitafsiria sawa sawa na roho iliyo juu yangu, ulitafsiria sawa sawa na iliyo yako. Akaukemea upepo, lakini akasema na bahari. Ina maana bahari ilikuwa ndiyo barabara ya kusaidia hawa watu wafike ngambo. Hakuna ngambo kama hakuna bahari. Hii bahari ndiyo inasababisha kuwe ngambo. Mtu haelewe, niko kiroho hapo, nifuate. Hii bahari ndiyo ilisababisha kuwe ngambo. Nikusema bila bahari Kiswahili kuvuka haingekuwa. Na bahari ndiyo inayosaidia kama kilalo ya kutoka ngambo kwenda ngambo nyingine. Lakini kuko komanditere mwenye alichipuka azuie bahari isisaidie wasafiri watoke ngambo waende ngambo ingine, lakini wabakie katikati na waangamie. Ndiyo maana yeye Yesu hakukemea bahari, sababu bahari ndiyo kilalo ya kusaidia hawa wafike ngambo, lakini yupo Ahitofeli ambaye anataka afanye nini basi? Atumie bahari igeuke adui, japo bahari imeumbwa kama kilalo ya kuwasaidia watoke ngambo waende ngambo, lakini adui yeye alitaka abadilishe aliye msaada ageuke maangamizi. Ndiyo maana hawakumkemea yeye, lakini walimkemea komandite. Ayaya. Siku moja nilisimama hapa niliwaambia, sio Absalomo ni aliyekuwa adui wa Daudi, lakini ni Ahitofeli. Na pale Ahitofeli alipokufa, nguvu za Absalomo zikaisha. Ile hatukuisomaga kuteolojia ile. Ile ni ya Roho Mtakatifu ile. Ambia aliye pembeni hata tutoke humu 19 leo ni jioni. Ambia leo ni jioni ya magumu yetu. Mwambia leo ni jioni ya magumu yetu. Kama ni jioni, ina maana siku zinataka kufanya nini? Saa zinaenda haraka. Saa zinaenda. Oh, haleluya. Akakemea upepo. Ahitofeli wa maisha yako tunamkemea leo. Tunakemea Ahitofeli, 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 Ahitofeli. Ashambulia Ahitofeli. Anamkemea, tunamkemea, tunamkemea, tunamkemea. Ahitofeli. Amen.
Asante. Asante.
Akaiambia bahari, nyamaza utulie.
Ndiyo.
Hakuikemea haya. Haiko iseme njoo iko na problem. Haiko iseme njoo iko na dossier na wewe. Hapana. Lakini kuna yule ambaye anatumia iseme, sababu baba anaelewa iseme ndiyo kilalo ya kukuvusha wewe, ikufukishe mahala. Halafu tutasema njoo na iseme itulie. Mimi nasema na kazi yako itulie.
Asante.
Ambia aliye pembeni, haiko ndoa njoo iko na problem. Ni upepo njoo iko na problem.
Ndiyo.
Iko inatumia njoo ndoa. Halafu tutakemea upepo, tutasema na ndoa itulie. Mtu anisikie hapa. Ndoa yako itulie. Inyamaze.
Amen.
Kazi inyamaze.
Amen.
Kazi itulie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia. Sikia. Musome msema upepo 1 2 3. Abatu habasomi, musome. Soma tena.
Upepo ukakoma.
Haiko upepo ukatulia. Upepo
Ukakoma.
na ikomesha Niliwaambia wana wanayoti, mtakuwa mnaomba na maartikle.
Ndio.
Hatutakuwa tunaombaomba, tunatumia artikle na maalinea zake. Twende alinea ya mwisho ya ile artikle 39. Nani anajua alinea yake ya mwisho? Mbona macho yenu haiangalie alinea ya mwisho? Mimi siyasikia mnasoma vizuri. 1 2 3.
Shwari kuu.
Hamuyasoma vizuri. Kukawa
Shwari kuu.
kukawa,
Kuu.
haiko shwari tu, lakini kukawa. Twende kwa madhabahu, mtege mikono yenu miwili. Mungu awape shwari kuu, awape shwari kuu. Haiko shwari ndogo, haiko shwari ndogo, haiko shwari ndogo, shwari kuu. Yeah. Asante kwa jioni ya leo Yesu. Asante kwa jioni ya leo. Asante kwa jioni ya leo. Shwari kuu. Natangaza shwari. Natangaza amani. Natangaza baraka. Baraka kubwa. Shwari kubwa. Uponyaji kubwa. Neema kubwa. Salama kubwa. Mafanikio kubwa. Utajiri kubwa. Amani kubwa. Shwari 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 kubwa. Amani kubwa. Afya kubwa. Mafanikio kubwa. Miujiza kubwa. Neema kubwa. Ulinzi kubwa. Ukingo kubwa. Yesu, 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 Yesu. Yesu, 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 Yesu. Leta shwari kubwa. Shwari kubwa. Shwari kubwa. Shwari kubwa. Shwari kubwa. Shwari kubwa. Amani kubwa. Neema kubwa. Salama kubwa. Mafanikio kubwa. Miujiza kubwa. Neema kubwa. Haleluya. Haleluya.
Sifa kwako Bwana.
Amen.
Sifa kwako.
Mketi.
Amen.
Tutawabariki na mnaketi.
Amen.
Jioni ya leo ni ya baraka.
Amen.
Jana ilikuwa ya kuumbwa upya. Jana ilikuwa ya kutengenezwa. Baba ameitika matengenezo yetu. Baba amekubali matengenezo yetu. Baba ameitika matengenezo yetu. Baba ameitika matengenezo yetu. Baba ameitika matengenezo yako. Baba amekubali maungamo yako ya jana. Baba ameitika matengenezo yako ya jana. Na leo amesema amekupa shwari kubwa. Amekupa shwari kubwa. Shwari katika ndoa, shwari katika jamaa, shwari katika kazi, shwari katika maisha, shwari usiku, shwari mchana, shwari kazini, shwari katika imani, shwari kuu. Amekemea zoruba, amekemea zoruba, amesema na bahari,
Amen. Sifa kwa Bwana.
ameleta shwari,
Amen.
ameleta shwari,
Amen.
ameleta shwari, ameleta shwari, amewapa shwari, amewapa amani. Magonjwa yamepona, magonjwa yamepona, magonjwa yamepona, magonjwa yamepona. Utasa ameondoa, utasa ameondoa, utasa ameondoa, utasa ameondoa. Ameleta watoto karibu na kuzaliwa, ameleta watoto karibu na kuzaliwa. Mafanikio.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Yesu.
Amen. Mulinde furaha yenu. Mama Blessing, unaweza kuya hapa na Blessing. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Usipige magoti baba. Msimame kwanza.